Miongoni mwa sababu za matatizo katika ndoa, jambo la kwanza kabisa, wazazi wengi wamekuwa hawatazami ni nani anayekuja kuposa, nani anayeposwa. Hawatazami Uislamu umeelezea nini, Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza nini, kwamba mwanaume yupi ambaye anatakiwa kuja kuposa na wewe ukampa binti yako, ama wazazi mkampa binti yenu kijana huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mmeridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Akija mtu kuposa, kutaka kuoa binti yenu, mtu ambaye mmefanya uchunguzi wa dini yake, mkafanya uchunguzi wa tabia zake, na zikawa tabia nzuri za kupendeza, mashallah, hapiti na khairati yoyote miongoni mwa khairi, hapitwi na khairi yoyote miongoni mwa khairati. Anafanya ibada, tabia yake nzuri, anaishi na watu vizuri. Akikujilieni mtu huyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fazawijuhu, basi muozesheni. Sasa leo hii watu hawatazami vigezo hivi ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amevieleza. Leo mtu anakwenda kuposa mahala, watu wanakaa wanaulizana kwamba wanafanya uchunguzi wa kabila lake, na kama kabila lake litakuwa ni kabila ambalo wao hawalipendi, wanaona ni kabila la chini lisilofaa, basi anaweza kijana huyu asipewe mke eti kwa sababu tu kabila yake imeonekana ni kabila ya chini, haina thamani. Subhanallah. Na huu ni msiba katika misiba mikubwa. Huu ni msiba katika misiba iliyokuwa mikubwa, na ni hatari katika hatari ambazo watu watakwenda kuwa ni masul siku ya Kiyama katika mahakama yake Allah tabaraka wa taala, mahakama isiyokuwa na rushwa, mahakama isiyokuwa na rufaa, mahakama isiyokuwa na nini cha kutoa, ili uweze kusalimika na adhabu hizo siku hiyo, siku ya malipo.